Kikao cha pili cha mkutano wa tatu wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimeendelea hapa hii leo mjini Dodoma, ambapo pia serikali imewasilisha awamu ya pili ya utekelezaji wa mpango wa miaka 5 ya maendeleo ya taifa. Waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango, Dr. Mpango, ndiye ambaye amewasilisha mpango huo.
Tumechelewa mno Watanzania wenzangu, na kwa sababu hiyo ni lazima tufanye kila jitihada, kila mwananchi alipe kile kinachopaswa ili tukiweke kwenye maendeleo. Na ndiyo maana kama ambavyo tumesema, kuanzia mwaka ujao wa fedha tumeamua kabisa kujinyima. Kwa kila shilingi 100 tutapeleka shilingi 40 kutekeleza miradi ya maendeleo.
Waziri Mpango pia akasisitiza umuhimu wa wananchi kuweza kuchangia katika kutoa kodi ipasavyo.
Kuna biashara nyingi unanunua kitu hata risiti hupewi, na wewe hudai risiti. Huko nako ni mapato mengi. Kuna watu wengi wanafanya biashara nzuri Kariakoo na miji mingine, lakini hawalipi kodi hata kidogo.
Msemaji wa kambi ya upinzani ni mbunge wa Momba David Silinde, ambaye anasema kama serikali inataka kufanikisha utekelezaji wa mpango huu ni lazima imarishe reli.
Tengeneze reli ama tukarabati kwenye standard gauge karibu kilomita 2707. Lakini mpaka tunamaliza mpango zimekarabatiwa kilomita 136 tu, sawa sawa na asilimia 5. Na reli ndio moja ya miundombinu ambayo inasaidia kuchukua zile rasilimali ghafi.
Wabunge nao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na uwasilishwaji wa awamu ya pili ya mpango wa taifa wa maendeleo, na hawa ni baadhi tu ya wale ambao wanaeleza nini kifanyike.
Maana yake lazima ufanye study mipango mingine ya nyuma iliyofeli, kwa nini ilifeli, vile vikwazo ambavyo vilikuwepo viondolewe. Maana yake mpango lazima ushirikishi. Na katika jambo hili ningeshauri serikali wale signal mawazo ya wapinzani.
Lakini kwa mpango aliokuja nao, haswa tutakapoweza kuunganisha wizara za kisekta, kwa maana kilimo, ardhi, maliasili, viwanda, kwa pamoja na wizara kama ya elimu kuwaandaa watu, naamini kwamba taifa hili litasonga mbele kupitia mpango huu.
Tutoe kipaumbele kwenye miradi, tuache haya mambo mengine ambayo kiuhalisia ilikuwa hela nyingi sana zinapotelea huko. Unaishia tu kwenye upembuzi yakinifu, sijui tunafanya usanifu, lakini nothing vividly ambayo unaona imefanyika.
Kuwasilishwa kwa awamu ya pili ya mpango wa taifa wa maendeleo kunatoa nafasi sasa kwa wabunge kuweza kuchangia kabla ya bunge kuketi kama kamati na hatimaye kuupitisha ili uweze kutekelezwa katika kipindi cha miaka 5, ikiwa ina maana kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.